CHUM TV, furaha kiganjani.
Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amefungua maonesho ya 49 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam Sabasaba yaliyofanyika katika uwanja wa maonesho wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam. Akizungumza katika ufunguzi huo, Rais Dr. Mwinyi amesisitiza kuwa dhamira ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kushirikiana na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuhakikisha mazingira wezeshi ya biashara na uwekezaji yanaimarishwa.
Katika kipindi hiki cha mabadiliko ya kiuchumi duniani, Tanzania inaendelea kutekeleza sera na mikakati ya kukuza biashara, viwanda na huduma kupitia wizara zetu za viwanda na biashara Tanzania Bara na Zanzibar kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Nimefarijika kusikia kuwa miongoni mwa mafanikio yaliyopatikana ni kukamilika kwa nembo maalum ya taifa kwa bidhaa na huduma za Tanzania, yaani Made in Tanzania, ambayo muda mfupi ujao tutaizindua sambamba na maonyesho haya ya 49 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam. Hii ni hatua muhimu ya maendeleo nchini, kwani itatuwezesha kuitambulisha Tanzania kimataifa kama taifa lenye bidhaa zenye ubora, ubunifu na fahari ya Kiafrika. Napenda kumpongeza Mkurugenzi Mkuu wa TanTrade Bi Latifa Mohamed Khamis kwa uongozi wake wa kuijenga TanTrade. Jitihada zake zimewezesha kuigeuza TanTrade kuwa daraja la mafanikio la kuunganisha na kutangaza sekta zote za biashara ndani na nje ya nchi yetu. Huu ni mfano wa taasisi inayozalisha matokeo yenye tija kwa nchi yetu na yanayoendana na dira ya taifa. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zimekuwa zikichukua hatua za kimkakati ili kuhakikisha ukuaji wa sekta za viwanda na biashara unakwenda sambamba na dhamira ya taifa ya maendeleo jumuishi. Hatua hizi ni pamoja na zifuatazo: kurahisisha mazingira ya kufanya biashara, kukuza ubunifu, kushirikiana na sekta binafsi, kuimarisha matumizi ya mifumo ya kidijitali pamoja na kuandaa mifumo ya kutoa maoni na taarifa moja kwa moja ili kuhakikisha tunaweka mazingira mazuri ya biashara na uwekezaji. Napenda niwahakikishie kwa serikali itaendelea kuwa bega kwa bega na wananchi, sekta binafsi, wajasiriamali na wawekezaji katika kujenga mazingira wezeshi ya biashara. Nawataka watendaji wote wa umma katika taasisi wezeshi za biashara kuhakikisha wanawezesha ukuaji wa biashara na kuhakikisha wananchi wanashirikishwa katika shughuli zote za maendeleo.
Katika maonesho hayo, Rais Dr. Mwinyi amepokea tunzo maalum pamoja na ya Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa juhudi zao katika kuimarisha maonesho hayo pamoja na kukuza mikakati ya biashara na uwekezaji nchini. Sambamba na hilo, Rais Dr. Mwinyi alizindua rasmi nembo maalum ya taifa kwa bidhaa za huduma za Tanzania. Hii ni CHUM TV.